Kama ulinisikiliza kwenye episode iliyopita, nilielezea jinsi ambavyo hizo hisa asilimia 41, 49 I mean, jinsi ambavyo zinavyoenda kugawanya. Lakini sasa hapa nipo kwa ajili ya kukuelezea hizo bilioni 100 ya Young Africans wamezipataje. Thamani ya Young Africans ni bilioni 100. Yaani unajua hii ni kubwa sana kuliko Mamelodi Sundowns na Al Ahly. Sasa swali, thamani ya klabu inapatikana vipi? Moja ni mapato ya moja kwa moja kwa klabu. Hii tunamaanisha cash flow ambayo club inapata kila mwaka tukijumlisha. Maana hapa tunazungumzia uhakiki wa mechi, match revenue, tiketi, vipachiko, vipindi vya VVIP na kadhalika. Lakini jambo la pili, udhamini kwa maana sponsorship, si ndio? Makampuni yanayotoa fedha kwa hakiki ya matangazo kwenye jezi, uwanjani pamoja na media. Haki za matangazo kwa maana tunasemaga broadcasting rights, mapato kutoka kwa televisheni za ndani na za kimataifa. Lakini pia hapa kuna bidhaa rasmi, merchandise, mauzo ya jezi, scarves, vinyago na baadhi ya vitu ambavyo ni vya club. Lakini jambo la tatu linalotazamwa ni mali zisizohamishika za club. Moja, hii ni klabu inachokimiliki ambacho kina thamani ya fedha, uwanja au sehemu ya uwanja wanayomiliki, kituo cha mafunzo na vifaa, haki za wachezaji kwa maana player contracts, wachezaji wenye sifa za kipekee wanaweza kuuzwa, hivyo wanachangia thamani ya club. Hizi ni biashara za tunaziita intellectual property, nayo pia inaangaliwa, jina la klabu, alama, hakiki za matangazo, social media accounts. Lakini jambo lingine wanaangalia madeni na wajibu, liabilities. Madeni ya club, mishahara ya wachezaji, ada za wakufunzi, gharama nyingine lazima ziondolewe kwenye thamani ya jumla, kwa maana thamani halisi na mali zote. So tukitoa na madeni yote, kile kinachobaki. Lakini jambo ambalo ni kubwa zaidi ambalo watu wanaangalia ni fursa za ukuaji kibiashara zaidi. Je, klabu mfano ina mpango wa kuongeza mapato, mfano kuongeza udhamini, kufungua akademi mpya, kuuza bidhaa za kimataifa na kuwavutia mashabiki zaidi. Hii inaongeza valuation, kwani wawekezaji wanavutia na ukuaji wa mapato hapo baadaye. So kiviunganisha hivi vitu vyote kwa pamoja, ukuaji wa Young Africans, uwanja wao ule walionao, jengo lao lile walilonalo, nembo halisi walionayo, mikataba ya wachezaji walionayo, ndio kwa pamoja sasa wanapata hizo bilioni 100 za Kitanzania. Wewe unasemaje katika hili? Let me know katika comment. Asante, bye bye.